Wanafunzi wa Jeshi la Akiba Mgambo wakiwa katika hospitali ya wilaya ya Kiteto wamesema wamefikia uamuzi wa kutoa damu safi na salama kutokana na uhitaji maalum. Wamesema kumekuwepo na watu wenye mahitaji maalum ya damu salama, ambapo wakati mwingine hupoteza maisha kwa kukosa damu. Hivyo kutokana na ukubwa wa tatizo hilo, wameamua kutoa damu kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Wakiwa katika zoezi la utoaji wa damu salama, Salm Kasim, Yohana Bakar na Isaya Yohana wanasema.
Uchangiaji wa damu salama ni uchangiaji wa damu salama ni zoezi kwanza napenda sasa huu zoezi endelevu kwa sababu nachangia damu ili kuweza kuokoa maisha ya Tanzania wenzangu, lakini pia na watu wengine ambao ni maskini zaidi kuliko mimi.
Njoo niangalie.
Na kwa sababu ni zoezi la hiari, na hili zoezi ukizingatia unaweza kumuokoa mtu ambao hujui, maana kuna watu wanaishiwa damu, wanapoteza maisha kwa sababu ya damu. Kwa hiyo nimeamua tu nijitolee kuja kutoa damu.
Nimejitolea kuja kutoa damu kwa ajili ya mama zetu wanaokuja kujifungua, watu wanaopata ajali, ndio maana nikaja kujitolea kuja kutoa damu.
Mwalimu wa wanafunzi Robert Chacha ana kauli gani kuhusu zoezi hilo?
Sasa tumehamasisha vijana wetu kushiriki pamoja ili kuchangia damu salama kwa ajili ya watoto na mama wajawazito. Yaani wamejitokeza vijana wengi, zoezi linaendelea hivi sasa. Damu kama jinsi ulivyoziona zinaendelea kukusanywa, vijana bado wako kwenye foleni wanaendelea kutoa damu.
Nikataka kujua mahitaji ya damu salama katika hospitali ya wilaya ya Kiteto, ambapo hapa nakutana na Daktari Thomas Mpalazi, yeye ni mkuu wa kitengo cha damu salama.
Tunashukuru kwa mguso ambao wameuonyesha kama vijana. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunalihamasisha kila leo, ni zoezi ambalo ni endelevu. Tunawakaribisha wengine, vikundi vingine, watu wengine, taasisi zingine zinazoguswa kwa ajili ya kuja kuchangia damu, wanakaribishwa sana.
Mtazamaji, huduma ya damu safi na salama katika hospitali ya wilaya ya Kiteto inahitajika kwa kiasi kikubwa kutokana na sababu mbalimbali, hasa kwa watu wanaopata ajali pamoja na akina mama wajawazito wanapohitaji huduma hiyo. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Mahaasin TV.